Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Unakifikiri kwamba kinaweza kikaanza dhidi ya Power Dynamos cha Simba Sports Club?
Yes, of course kikosi ambacho kinaweza kuanza dhidi ya FC Power Dynamos, sitaki kuamini kama kutoka kuna mabadiliko sana. Golini anaweza kaanza Ali Salimu, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifondi Maloni pamoja na Inonga Baka. Hiyo back four haiwezi kubadilika ndani ya Simba. Katikati atacheza Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma kutokana na aina ya mechi hiyo, ni mechi ambayo anahitaji kiungo punda wa kwenda kuvuruga mipango ya FC Power Dynamos. Katikati pale watu watatu ambao ni viungo washambuliaji, atacheza Isomba Onana, atacheza Kibu Dennis ambaye tumeona juzi katika mechi ya Taifa Stars alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Watacheza na kiungo Clatous Chota Chama. 9 kule ataanza kama kawaida striker wao mwenye uchu Jean Othos Baleke.
Sasa tutoke hapo sasa, hicho ni kikosi cha Simba, tukiangazia sasa kikosi cha The Young African. Unaona kipi mwalimu anaweza akaanza, yani akaanza na mchezaji upi pale?
Of course kwa Yanga nako sitaki kuamini kama kutoka kuna mabadiliko makubwa sana, lakini katika hizi siku za karibuni tumeona mwalimu Miguel Gamondi akimtumia sana Nickson Kibabage kwa upande wa kushoto kuliko Lomalisa. Tumeona katika mechi mbili ambazo ameshinda goli 5, Nickson Kibabage ameanza zote. Kwa hiyo katika mechi hii ya ugenini anahitaji tena asili ya beki namba 3 ambaye ana uwezo wa kukaba sana kuliko kushambulia. Kwa golini ataanza na Diarra, namba 2 ataanza na Kwasi Yoyo Jeshi, namba 3 Nickson Kibabage, 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka. Faida kwa kutumia Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka ni kwenye aerial balls. Ni mipira ya juu ambako kwa Dickson yeye kimo chake kimruhusu. Kwa Elmeliki aina mpira anaocheza ni waumini sana wa kupiga cross. Kwa hiyo unahitaji mabeki warefu ambao muda wote katika mipira ya juu watakuwa wanakuofa. Katikati nahisi ataingia na mfumo wa 4-3-3. Katikati pale ataanza na Khalid Aucho, ataanza na Mudathir Yahya, anaweza kamweka na Sure Boy kwa ajili ya kuweka ile kachumbari ya katikati ya uwanja. Mbele kule anaweza kaanza na Max Nzengeli, akaanza na Aziz Ki, katikati akakaa na Musonda. Atahitaji sana kuzihifadhi silaha zake nyingine nje, akiwemo Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa hivi anaelekea kuwa kipenzi kipya cha wana Yanga.
Kwa nini mwalimu Gamondi sasa asimuweke mwalimu Robertinho sasa asimuweke Ali Salim pembeni na kutafuta golikipa mwingine akamsaidia kwenye mashindano haya makubwa, au akafanya twist kwamba akamtumia huyu mechi hii na huyu akatumika mechi hii?
Yes, kwa sasa hivi ndani ya Simba kuna golikipa watatu. Kuna Hussein Abeli, kuna Ali Salim pamoja na huyu golikipa Morocco Laklade. Lakini kwa Laklade hadi sasa hivi bado hatujamuona katika mechi yoyote, tumemuona zaidi akifanya mazoezi.
Alidaka game moja ile akaruhusu penalti moja ambapo alisababisha Shomari Kapombe kama unakumbuka.
Yes, kwenye mechi ya kirafiki, naongelea kwenye mechi za mashindano. Kwenye mechi za mashindano bado hajacheza mechi aina yoyote. Kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania, Simba inacheza na Mtibwa ikiwa kambini Morogoro, ndio tumeanza kuona mazoezi yake akiyafanya. Kwa hiyo kwenye mechi hizi za klabu bingwa, katika eneo lolote ambalo halihitaji kujaribu, basi ni eneo la goalkeeping. Bado Lekledi anahitaji kuyazoea mazingira ya Kiafrika. Bado Lekledi anahitaji kuzoea mazingira ndani ya Tanzania. Ukizingatia kwa rekodi yangu mimi inaniambia huyu ndo Mwarabu wa kwanza kuja kucheza Simba kwa kipindi cha miaka 20 hivi karibuni. Kwa hiyo anahitaji zaidi kuja kuzoea mazingira ya Tanzania. Anahitaji zaidi kupata kwanza mechi za kawaida ambazo hazina pressure ziweze kumjenga. Kwa mechi ya FC Power Dynamos inamhitaji golikipa ambaye tayari kashapambana, ambaye tayari kashazoea pressure. Kwa Ali Salimu hadi sasa hivi tokea msimu uliopita amecheza katika viwanja vigumu, amedaka katika uwanja wa Mohamed wa 5, uwanja wenye kelele na fujo. Ashadaka katika dabi ya Simba na Yanga, amecheza na kudaka penalti 3. Ashacheza katika nusu finali dhidi ya Geita Fountain Gate. Kwa hiyo ni kipindi cha Ali Salimu kuendelea kujiimarisha, ni kipindi cha Mwalimu Robertinho kuendelea kumtumia Ali Salim, kwa sababu Ali Salim ndio golikipa namba 1 kwa sasa hivi ndani ya Simba na ndio golikipa ambaye ameonyesha unafuu. Kwa Laklade muda bado anahitaji sana mechi ambazo hazina pressure ili mradi ziweze kumjenga, ila kwangu mimi ni golikipa bora akiwa katika utimamu, akiyazoea mazingira, ataisaidia sana Simba Sports Club.
Asante sana mfuatiliaji wa Dollars TV pamoja na Sanga TV. Tumefikia sasa tamati ya uchambuzi kati ya vikosi hivi viwili zidi Simba pamoja na Da Young African na timu wanazokutana nazo Merreikh pamoja na Power Dynamos. Usiache kusubscribe, kucomment, like and share.